Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwanza poleni pia kwa msiba, Mheshimiwa Ndugulile. Tumetangaziwa baada ya taarifa ya spika kutolewa rasmi kwamba hatupo naye tena. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umefanya naye kazi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupe neno kidogo tupate kusikia kutoka kwako kwenye hiki ambacho sasa hivi kimeikumba taifa.
Msiba umetushtua sote sote. Ndugulile kwa Dar es Salaam alikuwa ni mwenyekiti wa bunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimeamka asubuhi nimekuta taarifa kwenye grupu la wabunge. Kila mtu anayesoma taarifa ile anatamani kama iwe ni kitu ambacho sio cha kweli. Kila mtu mle ndani anazungumza jinsi alivyozungumza naye kwa siku za karibuni. Mimi binafsi baada ya uchaguzi wake tulikutana tarehe 31 Oktoba, tukazungumza mambo mengi sana. Na sisi kama binadamu tulikuwa tunaamini mwenzetu, tumempongeza, amepata nafasi kubwa kuwakilisha taifa, taifa letu limeingia kwenye ramani ya Shirika la Afya Duniani, ana temu yake ya miaka 5 na labda atarenew miaka mingine 5. Ilikuwa kubwa ni furaha na pongezi. Lakini sisi binadamu tunapanga yetu, Mungu anakuwa amepanga yake. Nadhani kikubwa kila mtu kwa imani yake ni kuendelea kumshukuru Mungu kwa maisha ya Ndugulile, kutoa pole nyingi kwa familia, kutoa pole nyingi kwa wananchi wa jimbo la Kigamboni, kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Spika, kwa msiba huu mkubwa. Kila mtu umemshtua, kila mtu yuko in shock. Lakini naamini kama nilivyosema, kwa sisi wenye imani tunaamini maisha ya mwanadamu hapa duniani sio marefu na Mungu ndo anajua ametuandikia nini. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, tumsindikize mwenzetu, tumuombee mapumziko ya amani.
Natamani kumjua Ndugulile hata kwa dakika moja tu, alikuwa ni mtu wa namna gani pale ambapo alikuwa yuko ndani ya bunge?
Kwanza, Ndugulile ni mtu ambaye akiamini jambo analisimamia. Na kwa Dar es Salaam amekuwa mbunge Kigamboni kwa vipindi vitatu. Kwa siasa za mjini ukisikia mtu amekuwa mbunge vipindi vitatu ni mtu ambaye yuko very strong kwenye jimbo lake. Ni mtu mwenye mapenzi makubwa na jimbo lake, ni mtu mwenye mapenzi makubwa na watu wake. Utakumbuka miaka ile ya 2010 mwanzoni mwanzoni wakati anapambana na mji wa Kigamboni, alikuwa anasimamia misimamo yake. Lakini akipanga jambo huwa analisimamia. Alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya afya, wajumbe wake wote wanalia kwa kifo chake. Ameenda kugombea nafasi ya WHO, ni nafasi kubwa, lakini amesimama na serikali, Mheshimiwa Rais amemuunga mkono, wote tulimuombea, ameshinda. Matumaini yetu ilikuwa ni kumuona Ndugulile kwa ukubwa mpana zaidi, kutoka kwenye siasa za kitaifa kwenda siasa za kimataifa. Kama nilivyosema, sisi tunapanga yetu binadamu, lakini Mwenyezi Mungu naye anakuwa anapanga ya kwake.
Na kipi cha kujifunza kama viongozi ambao bado mmebaki kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania?
Cha kujifunza ni kutumika na kutumikia taifa kwa moyo wote katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amekuandikia hapa duniani, kujitoa na kujituma, sio kwa nafsi yako, kwa sababu binadamu ukiangalia nafsi yako unaweza ukaamka asubuhi ukalima bustani yako ndogo ukaishi na familia yako. Lakini kama Ndugulile alijitoa kwa jimbo lake, akafika wakati akajitoa kwa taifa lake, yeye sawa angekuwa ndio mkurugenzi wa WHO wa kanda ya Afrika, lakini taifa nalo lingekuwa limepata mtu. Kwa kuishi maisha yetu lakini na kujitoa kwa ajili ya wenzetu, nadhani ndio funzo kubwa ambalo atakuwa ametuachia.
Shukrani sana.